Jambo la zahanati kwa kweli tunapata tabu sana, na tumepata vifo vya watoto njiani. Mtu unamsafirisha, ikifika pale karibu na Bembe anakufa kabla hajafikishwa hospitalini. Yaani mtu hata akikatwa hata na wembe ili apate plasta ni mpaka apelekwe Hedaru. Kwa hiyo yani hilo jambo ndio linatusumbua kwa kweli, maana sasa yani sisi watoto wetu hatupeleki kliniki. Mtu unaenda kliniki ukiwa na miezi 6, maana unajua ukianza na yani miezi zile vya kwanza ambayo inatakiwa mjamzito aanze nazo, yani utapiga mahesabu ya gharama, yani miezi 8 huko mbele mpaka nikajifungue itakuwa ni yani gharama kubwa sana. Sasa badala mtu uandae hela yako ya siku hiyo, yani ya siku ya kwenda kujifungua ili upate raha ndani, yani unatumia huku ukiwa mjamzito. Na ukishajifungua, yani mtoto wako unampeleka miezi 3 zile za kwanza ndo anapata chanjo, anakaa tena mpaka mwezi wa 9 tena ndo unampeleka kliniki, anakaa tena mpaka mwaka na nusu ndo unakanyaga kule. Kwa hiyo yani hujui maendeleo ya mtoto kwamba inakuwaje, wala yani tiba zote ambayo watoto wa wenzetu huko mjini wanapata, sisi watoto wetu hawapati. Dawa za minyoo ambayo wanapata, yani huduma mbalimbali ambayo wanapata, sisi wa kwetu hawapati. Yani ukitembea kwenye hii njia, ila ndugu yetu Mo anaweza kukwambia kila mtu, yani unaambiwa mama fulani amejifungua hapa, mama fulani amejifungua hapa, mama fulani amejifungua hapa. Kwa hiyo sisi watoto wetu wamekuwa ni wa porini.
Watu hawa kama isingekuwa hizi kero wangekuwa matajiri sana, wanalima, wanafuga. Lakini cha ajabu unaweza ukaona makazi yetu ni ya kawaida, lakini kwa msimu hapa mtu milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5 ni kawaida. Wakati kujenga nyumba mabati hayagharimu milioni, nyumba ya kawaida nzuri. Lakini unaona tunaishi hivi kwa sababu tunaishi maisha mawili. Ukiwa na familia, kama mke ni mjamzito, unalazimika kwenda kumpangishia Hedaru akakae kule, utakuwa na msaidizi, utakuwa na yeye, anakwenda kuishi Hedaru. Na bahati mbaya, kwa sababu ya uoga wa afya za wake zetu, tunawapenda, tunawapeleka miezi 3 kabla. Gharama za kuishi kwenye mji, unaujua mji wako wa Hedaru ulivyochangamka, inabidi pato lote tumewekeza kwenye mambo kama hayo, tumeshindwa kuendelea kama unavyoona vizuri.
Kutoka Ruvu Mbuyuni hadi Hedaru kilomita 25 ni mbali sana. Kwenye hili lazima tuwe kitu kimoja jamani. Wakati serikali inaendelea na mpango wake, mimi naomba kama eneo lipo tuanze msaragambo haraka, serikali itakuja kumalizia. Na kwenye hili mwenezi, ili kuonyesha kwamba hili jambo limeniingia leo hapa, hatutatoka salama hapa, lazima tuchangie, sawa eh? Tunaongelea swala la uhai hapa. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya tutakuja kufanya harambee, lakini harambee ya kwanza tunaifanya leo hapa. Kama huna leo, naomba uahidi, yoyote aliyekuja hapa leo atachangia, sawa eh? Nimewambia mimi ni mama, nimelibeba kwa uzito ili kuhakikisha tuweze kuanza ujenzi wa zahanati haraka. Tunaelewana eh?
Mama Samia.